Unajua watoto hawana nidhamu ujue.
Yep, hela kweli.
Basi kama anaweka eti kwa ajili ya bata, kwa nini na yeye asiweke kwa ajili ya bata? Sijui na ukipiga hesabu za haraka haraka kwa kile kitu alichokifanya Dick pale kimegharimu, sijui unaelewa. Cha kwanza tunawaalikeni kwenye pati yetu, TV zote kwanza. Pale kuna kuja Marekani zaidi ya 10 wadogo zetu kutoka mbele. Tumewaalika, sio tu kwamba wanakuja kwa sababu wanakuja tu.
Mmewaiteni nyie.
Wamealikwa
Yes, ibada inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, kwa siku ya leo tena uko nami mtangazaji wako Kudra the camera akiwepo my big brother au my big shooter JM, bila kumsahau JR Brand. Bana, leo ni siku moja ambayo imefana. Bana, ukiangalia ni asubuhi fulani hivi ambapo kuna KHD fulani ambacho nakiona hapo. Hapa ndo Mbavu TV, fahari yako. Fanya kusubscribe, like, comment, tutakumetisha zaidi kwa hakika wa kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo. Na leo kwenye screen zetu hapo tukiwa tumekuletea mojawapo wa nguli wa rapa kwa hapa kwetu ambaye anaitwa Stone Wizzy. Tunakwenda kuishi naye siku ya leo. Tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu, ishi na sisi kwa siku ya leo. Labda pengine unaweza kwenda kuipata ile breaking news ambayo haujui, labda na kuna vingine vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvioni kwa brother Stone Wizzy, leo tunakwenda kuifahamu. Inakuwaje brother?
sana kama kaa.
Poa kama kawa, mishe vipi kwanza?
Sana ise.
Labda siku cha leo unakionaje kwanza?
Da, kisiku cha leo kimeenda vizuri, sina nikuta sehemu zangu zile, sinaelewa.
Na labda utawala kwanza ukoje?
Au tawala Guardian na bless.
Labda naona siku hizi unazidi kushine bro, sijui mafanikio yao yakoje kwanza hapo kwenye upande wa kiuchumi.
Tumewekeza mdogo wangu.
Ukisema kuwekeza, labda pengine ungetufafanulia kwanza hilo swala la kuwekeza.
Yaani kuwekeza ni kwamba yani simu zinaendelea kuita tu, ni pita pita tu.
Simu zinaita tu, ni hela hii.
Tumewekeza ina maana tunavitega uchumi na maanisha ya.
Vitega uchumi.
Yeah.
Ya labda pengine ni ile inakwenda kukamilisha msemo kwamba sanaa kwa sasa hivi hapa camp inalipa au vipi?
Ah, kitambo mbona?
Kitambo.
Kitambo, yani mimi nilivyoanza tu kufanya music. Unaniona kwenye TV, yupi ananiona kwenye TV. Kitambo tu inalipa. Kiukweli asikudanganye mtu ya. Sanaa inalipa for real.
Ya tukiangalia hapa siku za hapo nyuma hapo umefanya collaboration pamoja na Deaky Real ambapo aliandaa EP yake ukawa umefanya ngoma karibia kama tatu hivi. Labda kwanza ulijifeel vipi kwenye kufanya kazi na kwenye kushirikiana kazi na Deaky Real?
Dick is my big friend ujue.
Yep.
Yeah, ni rafiki yangu sana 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 tena sana. Sijui nikuelekezeje yani. So jamaa alinielekeza kabla ya kutangaza EP, akanielekeza mwanangu hapa na kusanya kusanya mawe ili mradi niweze kupata EP. Nikamwambia fresh na noma. Nikamwambia basi tufanye kama upo ready. Akaniambia basi nitakustua ikikamilisha baadhi ya vitu vangu nitakustua ili tufanye. Good. Nikamuuliza tunafanya kazi ngapi? Alikuwa amesuggest kazi 4. Kulikuwa kuna tangazo, kuna True Love, kuna zingine ambazo nikazitaja ambazo sasa hivi kuna moja mimi nitaichukua na nyingine atabaki nayo pia. Zipo 4 na maanisha. Ina maana zote zipo zimeshakamilika. Kwa hiyo baada ya hapo akawa amenielekeza kwamba bana, hii tangazo mimi naishi nayo. True Love naishi nayo. Hizo zingine mbili zilizobaki wewe utaangalia ipi utakayoishi nayo. Niambia fresh na no. Yeah.
Ya, kuangalia jinsi gani ambavyo tumefanya kazi na Deaky Real, na Deaky Real tukiangalia hapa nyuma tena siku za ambazo tumeacha hapa nyuma amebadilisha mazingira ya kwake akiwa ameweka kitu kama swimming pool, kitu ambacho kilileta ngumzo sana kwa watu hapa kwetu, na kuna baadhi ya watu sasa hivi wanamtupia makejeli kwamba nikiangalia kama Ilux Money ni mtu ambaye amemtupia kejeli kusema kwamba kitu kile ambacho amechokifanya pale ni kama kuweka tu tuseme kama kitoo cha kuwekea bata ziwe zinaogelea pale ndani. Kitu kama na hicho kwako kwanza unaweza ukajisikiaje kwa msanii hapa kwetu kufanya kitu alafu watu wengine wanakuwa wanakichukulia kivingine?
Unajua watoto hawana nidhamu ujue.
Yep.
Yaani kitu asichokijua ni kwamba mtu kuweka vitu kama vile ameweka vile kwa ajili ya kuwa na enjoy na familia yake, sijui unaelewa.
Yep.
Ana hela, sijui unaelewa.
Ana hela kweli.
Basi kama anaweka eti kwa ajili ya bata, kwa nini na yeye asiweke kwa ajili ya bata? Sijui unaelewa.
Anaelewa.
Kwa ukiwa na mtu anafanya vitu, yani ukipiga hesabu za haraka haraka kwa kile kitu alichokifanya Dick pale kimegharimu, sijui unaelewa. So anakuja tu mpuzi anakurupuka vitu ambavyo havieleweki, inakuwa sio poa. Siongelee kwa ubaya, lakini inakuwa mtu hana heshima, sijui unaelewa. Yeah, kitu kama hiko.
Ya, na tukiangazia hapo nyuma ulikuwa ukifanya kazi zako na shooting zilikuwa zikiwepo maeneo ya nje huko tuseme kwamba Dar es Salaam ikiwepo Kigoma, lakini ulikuwa ufanyie shooting zako sana hapa kwetu. Labda ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikuwa kikisababisha ufanye shooting zako maeneo ya Dar es Salaam na Kigoma?
A director mara nyingi unatufelisha hususan hapa.
Wanatufelisha.
Lakini very soon nitafanya hapa kwa sababu kuna director ambaye kidogo amekaa kwenye mstari sasa hivi, mdogo wetu Tolo yule. Sasa hivi kidogo amenyooka yeye.
Yeah.
Unajua kipindi cha nyuma Tolo alikuwa analia tufanye kazi. Hichi kitu tamuuliza pia. Sio kwamba eti labda anaongea kwa sababu nipo kwenye media. Sijui unaelewa.
Yeah.
Tolo anambia bro nataka tufanye kazi. Unamwambia dogo hujafikia viwango. But for this time natamani pia nifanye naye kwa sababu kashakuwa vizuri. Sijui unaelewa.
Yeah, kitu kama hiko.
Yeah. Ukisema kwamba Tolo yupo vizuri kwenye upande wa kushuti video na sasa hivi tunaangalia hata Spy na yeye sasa hivi kwenye kushuti video si haba.
Yeah, yupo vizuri, siwezi nikaongea kwa ubaya, yupo vizuri lakini tunajua viwango vinatofautiana.
Yeah.
Ni kama mtu akiwa na kipaji, aidha utangazaji, naweza nikatoa mfano.
Yeah,
Kila mmoja ana talent yake. Ina maana wewe una talent yako, mwingine ana talent yake. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ina maana uwezo unatofautiana, lakini mimi naamini katika kile nilichokiongea mwanzoni kwamba dogo yupo vizuri.
Brother Stone Wiz.
Naam.
Labda ni kitu gani ambacho labda kwa sasa hivi unaweza kuwa umekiandaa kwa mashabiki zako na wale wasanii wale mafans wako waliokuwa wakikufuatilia hapo nyuma na kwa sasa hivi kitu ambacho unakwenda kwanza kukifanya ili tuone kwamba umerudi na umekuja na ujio mpya?
Unajua nikupe kodi moja, au sio? Unajua mtu kutengeneza jina anatakiwa uwekee misingi, au sio? Na ndio kwa maana mimi nina zaidi ya miaka 2 siachii kazi, but jina linasikika mtaani, sijui unaelewa.
Yeah, linasikika.
Sio kila msanii anaweza akakaa kimya alafu akaendelea kusikika mtaani, sijui unaelewa. Ipo hivi, cha kwanza tunawaalikeni kwenye pati yetu, TV zote kwanza.
TV zote.
Alafu tunawaalika na wengine, kuna pati ya mwanangu ambaye anaitwa Sam Demals ambayo inaitwa Monaco Party. Pale kuna kuja wa Marekani zaidi ya 10 wadogo zetu kutoka mbele. Tumewaalika, sio tu kwamba wanakuja kwa sababu wanakuja tu.
Mmewaiteni nyie.
Wamealikwa.
Wamealikwa.
Wamekuja vacation, sasa ndio ikawa iwe hivyo.
Sasa hivi imefika stage Africa tunakuwa tunaalika wasanii kutoka US.
Yeah, that's true. Ipo hivyo.
Inakuwaje kwanza? Tuseme kipato ni
Ni kutokana na chemistry tulionao baina yetu na wao. Sijui unaelewa. Kuna kichemistry fulani hivi ambacho ni kizuri.
yeah, naelewa.
So tunapowaalika wale ambao wapo ready wanakuja, ambao wapo ready wanadai kwamba oya sisi tunafanya miamala tu, then wengine watawakilisha. So kitu nitakachoelekeza ni kwamba tarehe 25 za next month ambao ni mwezi wa 5 itakuwa ni bonge moja la party. Je, kutokea, mimi nakupa kodi, narudia tena, je kutokea.
Haijawahi kutokea.
So unasikiaga Monaco, Monaco, Monaco ni pombe ujue.
Monaco. Yep.
Zile zitakuwepo. Kuna watu ambao watakuwepo ambao hujawahi kuwaona, mimi nakupa kodi. Na ndio kwa maana nimekuelekeza kitu kimoja, sisi hatukurupuki.
Ambapo hatujawahi kuwaona. Yep.
Tunaweza tukanyamaza, but tukija tunalipuka, tunafanya vitu ambavyo vipo amazing, tofauti na wanavyofanya watu wengine. Sio kwamba najiproud wala nini, but utashuhudia mwenyewe. Ila nitakachowaomba watu, aliko zimebaki chache. Zipo tiketi za 15 nomo, VIP 25, kapo 50,000, alafu hizo utakula zaidi ya hela yako, sijui unaelewa.
Kula na kusaza.
Mtu 15,000, kuku bei gani? 25,000 hapa, 23,000, si ndio?
25,000.
Lakini kuanzia nomo anaanza kula kuku, bia za kumwaga. Kapo wana naniliu kuku 4.
Yep. Kuku nne.
Mazingira ya kutosha, kreti ngapi hizo, sijui unaelewa.
Yeah.
So waje, sio kwamba tunapiga promotion kwa maneno maneno, hatutaki. Njooni hata TV mtahakiki wenyewe, kitu kama hiko. Yeah.
Labda pengine umesema kwamba party hiyo inaandaliwa mwezi gani vile?
Itakuwa ni mwezi kesho hapa, ambao ni mwezi wa 5 tarehe 25.
Mwezi kesho. Tarehe 25.
Yeah.
Eh bana, kitu hicho hapo kama mmesikia hapo kuna party ambapo inaandaliwa na Stone Wiz inaitwa Monaco Party. Kama ulivyosikia hapo kuna chakula cha kutosha bana, na kuna baadhi ya watu ambapo wamealikwa kutoka USA. Hiki kitu.
Kwa wale walevi, nakupa kodi. Kwa wale walevi, kwa wale walevi wanaojitaga walevi, waje, pombe zipo za kumwaga.
Wale yeah.
Yeah, amini kabisa.
Wazee wa kujidunga
Wale wazao kusema eti kwamba oa mimi napenda nikiingia kwenye naniliu kwenye party nataka ni wake. Waje.
moshi.
Oh, ya hatari, waje tu.
Eh bana, hivyo hapo ndo Stone Wiz anasema kwamba kuna party yake ambapo ameandaa, ndo hiyo hapo. Amesema kwamba mwezi kesho hapo kitu kitakuwepo hewani na kuna wasanii ambapo wamewaandaa ambapo watafika hapo kutoka USA, kutoka pande zote, na kuna wageni ambapo sisi wenyewe hatuwajui watakuwepo hapo, ambapo watakuwepo kwenye party ya Stone Wiz ambapo inaitwa Monaco Party. Hii hapo ndo fari yako hapo, nilikuwa naishi na brother we Stone Wiz. Ni nguli wa muziki hapa rap ambapo alikuwa akifanya vizuri, na kwa sasa hivi anasema kwamba anakuja na comeback zake hapo, ambapo ni bonge la chupa ambazo ameziandaa hapo. Uko nami Kudra, behind the camera akiwepo JM, bila kumsahau JR Brand hapo ndo media yako janja. Cut.